Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sana babake, tuko safi, tuchangeni tusipoteze wakati. Rudie, kwani wewe una shilingi ngapi? Ukutani. Venture. Bati. Sasa wewe.
Tumeanza hiyo ngoma makusudi kabisa ya Mikasi kutoka kwa marehemu Ngwea. Yupo na kina Mkoloni, Moxie, wengineo, lakini ametajwa mule ndani Venture. Venture aliulizwa na shilingi ngapi, akasema yeye ana bati tu. Enzi hizo bati ilikuwa ni 200.
Bana mia.
100 ilikuwa.
Hatari sana.
Du, pole sana.
Bana poa.
Na hiyo ndio ilikuwa kiasi chako.
Bana utafanyaje sasa?
Ulikuwa ni mtu ambaye una manage Ngwea.
Yes.
Nafikiri ndio ulimtoa hivyo.
Ndio.
Ili unajua kuna ile ukienda kwenye dance ile unatajwa papa nani papa nani. Ulimwambia dogo nitaje kwenye mstari au Ngwea mwenyewe aliona kuna mstari hapo utafani vina hivi bati jiti. Ilikuwaje hiyo situation?
Nadhani vina tu vilikaa kwa sababu ukishakuwa mdau, unajua kuna wale watu ambao wanatoa hela kwa ajili wa wimbo, au sio? Lakini sisi kwa sababu tulikuwa ni wadau na kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi za sanaa, unakuta msanii mwenyewe tu anapata feeling, na kwa sababu unakaa naye muda mrefu, unajua, kwa sababu ilianza tangia kipindi cha nyuma, wakina Dully waliimba sana. Kwa hiyo Ngwea nadhani
Yes, ukimwona Venture au DJ Makai.
au DJ Make, Kwa hiyo unajua mtu ukiwa na film mtu saa nyingine unajishtukia tayari ushamtaja. Yeah, matokeo yake ndio nikaenda hewani.
Okay.
Yeah.
Zaidi ya Ngwea, msanii gani ambaye unaweza ukajivunia hivi alipita kwenye mikono yako na akafanya vizuri?
Dully.
Dully, eh?
Yes.
Okay. Kumbe umepita wengi hapo.
Wengi.
Na wewe ulikuwa unawezesha nini? Ama ulikuwa unanunulia pesi nini? Kanunue buti mdogo uvae.
Njia kwa sababu unajua mimi nilivyoingia kwenye game nilikuwa sina kitu. Umeelewa? Kwa hiyo hata Ngwea nakumbuka wakati nafanya naye nilimchukua, wakati huo mimi nilikuwa na manage Dully. Umeelewa? Na kiasi kilikuwa sio cha hivyo. Umeelewa? Mkwanja ulikuwa unaingia kidogo kidogo sana. Kwa hiyo nilivyomuona dogo na talent nikamchukua nikampeleka kwa P-Funk. Umeelewa? Nikamwambia bwana wewe kaa hapa hapa, nadhani uko katika mikono salama. Kwa hiyo P-Funk akapiga naye kazi na nini. Mwisho wa siku Ngwea akanifuata tena, bwana jazz mimi naona kama tuendelee nao mimi na wewe, twende pamoja.
Twende pamoja hivi.
Kwa hiyo tukaongeza nguvu na nini, ndio vitu vikafanyika namna hiyo.
Mpaka leo tunamkumbuka sana. Bila shaka nawe unamkumbuka Ngwea.
Bana, kila siku inawezekana. Yani nikisikia ngoma zake hata jana huwezi kuamini nilikuwa na check kwenye my YouTube na nini, nikaona kuna ngoma moja alifanya South Africa. Nikasema ngoja ni download afu ni post. Lakini bahati mbaya nikapitiwa. Sikuipost kwa sababu ilikuwa inabidi ni download, ni convert afu ni post, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli yani unajua anaishi yani naona kama niko naye.
Yes, of course. Kakako Bon Love anapenda sana Shigiragwan. Wewe unapenda ngoma gani Ngwea?
Dakika moja.
Samani mwili na nini dakika moja tu.
Yes.
Nataka kuongea mimi nawe.
Mimi nawe.
Ulitumia kama dedication nini? Enzi hizo.
Unajua ile ngoma nilishiriki sana kukaa studio kwa ajili ya kutengeneza ile ngoma.
Aha.
Umeelewa? Tulienda kwa Roy marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hiyo Roy unajua alikuwa mtu fulani hivi kinywaji kinywaji na nini, umeshaelewa, alafu anafanya kazi na mood sana. Kwa hiyo saa nyingine unajua
Na nafikiri mna producer wengi hivyo sometimes.
wengi wengi of course.
Mpaka atoke hivi, ambia naomba kwanza nitoke hivi.
Atoke hivyo boost kidogo, umeelewa?
Nikachane kikaratasi hivi. Au lete kile kidogo kile.
Kwa hiyo ilikuwa nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Sasa saa nyingine kwa sababu sisi jambo letu tulikuwa tunataka lifanyike, ilikuwa inatuchukua muda mwingi sana na spend studio. Umeona, tunakaa maskani zake zile, umeona, akipata mood kidogo tunaanza tu studio, tunaenda tunalala kule. Kwa hiyo ndio wimbo ambao kiukweli
Mood hizo za maproducer ni kuvimba tu ama ndo maisha yao hivyo?
hapana, hapana, hapana.
Au wanachoka sana sometimes.
Unajua of course unajua mtu anaweza kachukulia kama ni kitu kidogo, lakini kwa sababu mimi nimeshafanya kazi hizo, umeelewa? Mimi mwenyewe nafanya production lakini zaidi kwenye matangazo, umeelewa? Kwa hiyo najua saa nyingine unajua unakosa kabisa kitu cha kufanya, umeelewa?
Una mood.
Sasa ukipata mtu ambaye anataka kazi yake imalizike katika muda ambao anataka yeye, hapo unakuta unaweza kupata kitu kibaya au ukagombana na producer.
Sawa sawa. Msikilizaji, tunaye DJ Venture hapa, long time sana, ni mdau mkubwa sana wa sanaa hii na mtazamaji, huyu ndo Venture mwenyewe. Yupo Venture, yuko Bon Love na Makay, hao wote ni ndugu.
Mtu tatu.
Yes, moja kati ya mabrothers ambao mimi mwenyewe nawaheshimu sana na wakubali sana na nitaendelea kuwakumbuka katika maisha.
basi ni Venture, hata Makei pamoja na Bon Love. Kwa kiasi kikubwa sana mmenisaidia katika maisha.
Shukran sana.
Hiyo town bwana, lazima utakutana na watu fulani fulani. Kwa hiyo Venture naye mimi nimepita kwenye mikono yake na tunaendelea kuwa pamoja hivi.
Bana wewe komaa tu hapa.
Venture bwana, tukikumbuka story umenichangamsha sana. Of course umenipa kazi nyingi sana kipindi hiko, niambia edit tangazo hapa nini, tunakesha nini nini.
Ndio.
Kwa hiyo umeona kabisa ni misingi fulani hivi. Nikasema nikipata time nitakuja kukushukuru mbele za watu kabisa. Hata Boni alikuja hapa, lakini bahati mbaya Boni kipindi akikwenda hewani sauti ilizingua.
Bana hiyo. Kweli? Do.
Yeah, lakini alisikika nini. Lakini nashukuru sana. Mungu awabariki sana bro.
Bana mimi nashukuru pia.
Hatujafika bado, lakini angalau shukrani hapa.
Hii kasi uliyokuwa nayo lazima utafika tu. Hatuwezi kuishia njiani.
Asante sana brother. DJ umeacha?
Kiukweli bwana, DJ sasa hivi nafanya katika style nyingine tofauti sana. Bado nabebwa bebwa sana na Boni na Makei, umeelewa? Kama sasa hivi unajua tuna sehemu yetu tunapiga pale 2+255 Mikocheni. Kwa hiyo ile crew tunafanya kazi kama team. Mimi nafanya zaidi kama marketing, umeelewa? Promotion zaidi kwenye mashine kiukweli siku hizi sky. Yeah.
Okay. Kuna meneja wanatafsiriwa kama matapeli hivi, hususan wa mziki hivi. Wapo baadhi ambao wanaonekana kama ni matapeli tapeli tu, amechukua msanii huyu kamwacha huyu huyu huyu. Kwako haijawahi kukukuta hivyo, hata lawama kwa wasanii hivi saa nyingine?
Inatokea kwa sababu saa nyingine mtu anaweza akakwama alafu akakutupia lawama wewe. Umeelewa? Mimi nakumbuka hiyo sheki kutokea. Saa nyingine nakumbuka wakati ilitokea tatizo kidogo. Of course baadaye tulirekebisha baada ya mwenyewe mhusika kuelewa. Wakati Nature anatoka, alitoka na ngoma moja inaitwa, alitoka na album ya Nini Chanzo.
Juma Nature.
Juma Nature, Nini Chanzo album hiyo. Alafu Solo Thang, wote kwa Bongo Records hao. Solo Thang alitoka na album inaitwa Homa ya Dunia.
Oh, madunia ye.
Umeelewa? Lakini sasa unajua upepo unavyokuwa, Solo Thang alikuwa mkali sana. Bonge rap artist. Umeelewa?
Toa vina nini?
Mkali sana. Yaani ana kila kitu anaimba, umeelewa?
Naandika.
Lakini upepo mkubwa ulienda kwa Nature. Umeelewa? Sasa na Nature unajua kikweli alikuwa ananifeel mimi, kuna baadhi ya nyimbo alikuwa ameniimba. Nature Bonaventure. Umeona sasa Solo Thang nadhani akapata ile hisia kwamba huyu jamaa mbona kama anambeba huyu. Umeelewa? Lakini haikuwa hivyo. Kiukweli mimi siwezi kumbeba Nature
Ukamwacha mtu mwingine ama.
nikawaaminisha Watanzania wote kwamba huyu ndio wa kwenda naye. Umeelewa? Kwa hiyo upepo tulienda kwake, alafu
Na mziki una upepo unajua eh? Unaweza ukawa mtu wa kawaida tu, lakini wewe ndio ukaonekana juu kuliko mtu wa mkali zaidi.
muziki una upepo sana. Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Watu wengi sana ambao sisi sasa hivi tunawasikia, wapo wengi sana ambao kiukweli unakuta hamna kitu. Juzi Master J alisema kwamba yani anashangaa kuona live wasanii wakubwa lakini watu hawaimbi, yani unasikia yani kuna vitu vya ajabu ajabu.
Yes, live band ni shida.
Umeona? Kwa hiyo kiukweli kuna watoto wakali sana huku mtaani. Lakini kupata nafasi nayo upepo pia.
Sio upepo. Nafasi ama upepo ama kinyota tu fulani hivi.
Nyota
Kuna mpango hivi mnawashauri watu wakaoga hivi baridi hivi nyota iwake au wachinje mbuzi hivi ama inatokea tu time yako inafika.
Mi naamini time ikifika, unajua saa nyingine watu wanapiga miguu yote. Umeelewa? Kuna watu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu sana na time inafika. Kuna watu wanaenda kutupa ndumba na vitu vinafanyika.
Kwa babu hivi kidogo.
Umeona? Alafu kuna watu wana uwezo pia na vitu vinafanyika. Kwa hiyo mimi naona yani kiukweli hamna njia sahihi ya kutoka, wewe tu uwe mkali, uwe una uwezo na kupambana.
Unakupambana. Leo kigezo cha kwanza ukali. Ukali unakubeba.
Of course sasa hivi lazima upress. Yani usipobonyeza sasa hivi, yani unakandamiza mpaka utaonekana tu.
Utaaibika.
Kama unataka shortcut ndio inabidi ukapulize.
Ni balaa kabisa. Sasa hivi unauza kuku. Kabla tujazungumzia hili swala la kuuza kuku, tumeona nyinyi imetokea vipi sasa wote mkawa kwenye tasnia hii ya muziki? Venture, Makei, wafu wote mlipiga DJ.
Of course unajua sisi kwanza babu yetu alikuwa mtu ambaye ana kikundi cha ngoma. Umeelewa? Alafu baba hakurithi hiyo, lakini alikuwa anapenda sana mziki. Unajua mzee Kilosa alikuwa ana chumba kama hiki kimejaa LPs. Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa anapenda sana mziki. Yaani hapo umepiga nyimbo moja ile One Love. Nimekumbuka kwamba mzee alikuwa na album yake. Umeelewa? Uprising ile album ya Bob. Yaani alikuwa ana collection yote kwenye LPs. Wakati huo watu tunatumia players ile.
Kwa hiyo mzee afa alikuwa, unajua mzee wetu alikuwa anakaa Mwanza.
Mm.
Alipokuwa akija Dar hapa anakuchukua. Mimi nilikuwa napenda sana movie. Yaani saa nyingine nawamwaga jamaa bana, mimi naenda zangu Odeon, Empire, Empress nini, umeelewa?
Mm.
Mshua anasema bana no, tuanze tu Msasani Beach Club pale. Wakati ule kuna roller boogie.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo ametu influence sana. Alikuwa anatuchukua anatupeleka madebeni sisi wadogo.
Mm. Mm.
Umeelewa? Yaani sisi tuko primary lakini tunaenda madebeni.
Kwa hiyo ujanja zamani yani, mmelisi tu kwa dingi yani.
Alafu acha hivyo. Unajua sisi tuna nani brother yetu amefariki.
Eh. Mm.
Anaitwa Bera, Mwenyezi Mungu amrehemu pia, amweke mahali pema.
Amweke mahali pema.
Naye alikuwa DJ.
Ah.
Na tena sio DJ mdogo, DJ mkubwa kabisa. Alitoka hapa akaenda Nairobi akatamba sana.
Nisikia mna sister pia lakini hakuingia huko ama naye aliingia huko.
Sister zetu wako wawili.
Mm.
Wao mmoja yuko TANESCO Sumbawanga huko.
Hawapo kwa mambo hayo. Mm.
Alafu mmoja ni mwalimu yuko Mwanza.
Mm.
Yeah.
Sasa tunataja Mwanza mara tunasikia Tanga nyinyi na Bondei ama Wasukuma nyinyi. Hatuwaelewi.
Sisi bana mixer. Si mshu wetu ni Mkerewe.
Eh.
Kwa hiyo sisi Wakerewe. Alafu mama yeye ni Mbonde, anatoka Bonde kule Muheza.
Mm. Mm. Kwa hiyo mnazi boha tu sana sometime.
Hatari. Baada tena.
Bada ule ugali fulani mchafu unavutwa hivi. Una nguvu sana ule. Baada la babia. Ah, ni noma kweli kweli.
Hatari.
Kuku wako unaouza unatoa mkoa gani? Maana unajisifu unauza kuku wa kienyeji wewe.
Mimi unajua kwenye game hii ukishaingia, nimefanya biashara kuku sasa hivi karibia miaka 3.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nawajua kuku vizuri sana. Najua kuku wapi wazuri, najua kuku wapi wa kawaida, najua kuku wapi sio wazuri sana.
Mm.
Umeona? Mimi nauza kuku kutoka mikoani, lakini mikoa ambayo sana nacheza nayo ni Tanga, Tabora, Singida na kidogo Dodoma.
Mm. Dodoma. Hivi Dodoma kuku wengi pia nao wanatoa Singida.
Ya, lakini Dodoma pia pana kuku.
Yes.
Lakini sasa kuku wa Dodoma sio watamu kama wa Singida.
Pana kuku na Dodoma kuku watamu sana. Mm. Kweli?
Yes.
Kumbe unajua hizo ladha sasa ukigonga unajua hiki kitu cha Singida hiki.
Najua zote. Ndio maana unajua ni complain ambayo sasa hivi inakuja, unaweza kumuuzia mtu kuku wa Tanga.
Mm. Mm.
Alafu kesho kumuuzia mtu kuku wa Dodoma.
Mm.
Anakuambia bwana huyu sio kuku wa kienyeji, kwa sababu ladha kuku wa Tanga haipati kwenye yule kuku wa Dodoma.
Mm.
Umeona? Lakini saa nyingine mtu mpaka mnabishana, anamwambia bwana sasa mimi nakuletea ulichinja mwenyewe.
Mm.
Ndio unaona da bwana kweli.
Kumbe kuna tofauti. Nafikiri ni aina ya vyakula pia vile vile.
Nadhani Tanga na Singida hawakutengeneza breed.
Singida.
Unajua kama Tabora na Dodoma kuku wao kama waliwachanganya. Yaani sijui ni kitu gani ambacho kilifanyika.
Mm.
Yaani inakuwa kama kuna uchanganyaji fulani hivi.
Kuna uchanganyaji fulani hivi. Ama aina vyakula tu fulani.
Inawezekana ni vyakula au
Kwa hiyo Tanga na Singida ni original yenyewe.
yani ile yenyewe kwa.
Bora mimi nikienda Dodoma chako ni chako pale nagonga kuku unasema ah kweli kuku wa kienyeji yake boko.
Sasa tatizo ni kwamba Dodoma wenyewe pia kuna kuku wanawachukua kutoka Singida.
Wanachukua kutoka Singida pale.
Tena wanachukua sana kutoka Singida.
Wanaonunua sana sana ni watu aina gani? Hadhi aina gani? Maana suko Mikocheni ile.
Yeah.
Pengine ni wakishua hivi ama watu wa kawaida pia.
Tuseme nadhani ni middle class. Na hata hao watu wa chini wana uwezo wa kununua kuku, lakini unakuta mara moja moja.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo tunawauzia wote. Sana watu wakati wanachukua kuku, unajua mtu anaweza mtu anataka kuku 50, mtu anataka kuku 20.
Mm. Akaeke tu kwenye friji huko.
Ehe, umeelewa? Yaani anajua kabisa bwana mimi hapa mwezi mzima au mimi najua kuku wangu 10 hapa wiki nzima.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Lakini wapo watu ambao pia kuku mmoja, kuku wawili kwa wiki, kuku watatu.
Mmoja tu. Alafu kuna mwingine anakuja mmoja anatulia mpaka mwezi ujao tena mmoja anatulia hivi.
Ehe, wanadonyoa wale.
Wanakula kwa dawa. Wanasema la kuku dawa usile sana. Wanakugharimu sana ukiwachukua huko wazima kukaa pale mpaka kitendo cha kwenda mtu kuja kununua. Unaweza kukaa muda gani?
Mara ya kwanza nilikuwa napata shida sana kwa sababu ndio nilikuwa nimeingia kwenye game. Unajua niliingia tu kwa sababu nilikuwa napenda.
Mm.
Mara ya kwanza ilikuwa shida kwa sababu gani? Kuku unavyomleta hapa, kwa sababu anakuwa hatafuti chakula mwenyewe kama alivyozoea.
Mm.
Unamfeed ile, kwa hiyo saa nyingine anakuwa hashibi au hapati anachokitaka.
Mm.
Kwa hiyo anapungua size.
Yes. Hata mazingira nini?
Umeelewa? Alafu mazingira pia saa nyingine anafanya kuku wanakufa.
Mm.
Umeelewa? Yaani unaweza kuona kuku bado unatafuta soko, kuku wanakufa. Lakini sasa imeenda sasa hivi kidogo unajua nimepungua, nimeongeza wigo wa wateja.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi kiukweli sipati sana shida.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sasa kwa sasa hivi na vijana wawili watatu hivi ni kama sehemu kwa kubwa hivi. Hadi ajira sehemu nyingi kwa vijana.
Of course na vijana ambao ndio wanafanya shughuli. Unajua sababu zamani mwenyewe ni kwa front, lakini sasa hivi kwa kweli kuna mimi ukitoa order kwangu mimi inabidi nipige kama simu mbili tatu.
Ifike hivi.
Apigiwe simu ambaye yuko bandani, amkamate. Kuna watu ambao wanachinja, kuna watu ambao wanatawanya. Kwa hiyo ndio hivyo.
Watu wanakula sana kuku Dar es Salaam?
Sio sana.
Au hawali kuku wa kienyeji sana?
Watu inategemea, yani watu ambao wana kwa wingi wa watu, watu ambao wanakula kuku kienyeji ni wachache kwa sababu labda ya bei, umeelewa? Kuna watu ambao kama nilivyokuambia, kuna mtu ana uwezo kununua kuku 20 labda kwa mwezi. Kuna mtu ana uwezo kununua kuku 7 labda kwa wiki. Umeelewa? Kuna mtu mwingine akiwa na sherehe anaweza kununua kuku 50, kuku 100. Umeelewa? Kuna makampuni ambayo wanafanya hivyo hivyo. Lakini hawa wengine hawa ni wale wale ambao atataka watatu, wawili, mmoja au wako wengi, lakini sio wengi kiuiano. Kwa sababu Dar es Salaam tuna watu mamilioni, umeelewa? Kwa hiyo watu pia inabidi wajue yani kwamba umuhimu wa kuku wa kienyeji ni upi, kwa sababu tayari broiler ni kuku wale ambao wanatengenezwa.
Kuku wa kienyeji wana umuhimu gani?
Unajua wale ni organic, hawana madawa, hawapewi dawa. Umeelewa? Kwa hiyo unakula kitu ambacho hakina kemikali yoyote. Tayari tunaona kwenye hizi vitu ambavyo vina kemikali vinakuwa vina shida, japokuwa hatusemi kwamba usinunue broiler, usinunue broiler kwa sababu sisi wenyewe pia tuna mpango kwenda kwenye broiler.
Sometimes vinakuwa vina shida. Kama vina shida.
Yaani ni safi lakini sio ile daily sasa. Yeah.
Una mpango huo sasa pia eh?
Of course.
Okay.
Yeah.
Ushakutana kuku kishingo? Pesa kuku kishingo. Kishingo. Ushakukutana nao?
Tunakutana nao sana.
Hala nyoya hapa ile kuku ile.
Tunakutana nao. Kuna hao, kuna kuchi, lakini sasa kuchi ndio mbaya.
Kuchu si jogoo ile.
Kuchi hatari.
Anapiga sometime yule.
Of course wewe kuku kupigana kabisa.
Kuku ashakutimua kuku hivi.
Hata wa broiler, unajua kuna broiler, sasa hivi kuna kuku ambao breed
Yes. Yeah, broiler na wanasema ni wazuri, yani ni between hii kisasa na wale kuku kienyeji.
yeah.
Broiler. Yupo mama moja maarufu sana Elizabeth wa MK Glitters, wao wanatengeneza sana hao kuku hao, wanazalisha sana hao kuku wengi sana
Yeah. Wanatengeneza. Okay. Yeah, kwa sababu unajua broiler nao ni kuku ambao wakikua wanakuwa na size kubwa sana.
kutoka India.
Alafu kuwafuga pia ni rahisi. Unajua kuku wa kienyeji watu hawajui. Kuku wa kienyeji ni ngumu sana kumfuga.
Ndio maana Uswahilini wanaachwa tu.
Na ukimfuga utaanza kumpa machanjo. Ina maana tena ile organic inatoka.
Unamtoa ile uwenyeji wake ile.
Ule uhalisia wake unatoka.
Mtu kashazoea vigodoro tena unamweka ndani ma AC nini? Jamani. Mwisho siku anaanza kuwa na vidole vitano sasa.
Sasa kwa kienyeji ashazoea kutifua, hata ukimpa pumba yeye anatifua.
Yule kuku bwana kienyeji ni atulii.
Hatari sana. Kata kamba.
Kwa hiyo tuitoe sasa hivi DJ Venture tuweke muuza kuku. Bana naona muuza kuku ilikuwa kubwa sana. Ama tuweke DJ Venture muuza kuku na chata lako lile lipo.
Bana. Bana. Bana, muuza kuku imekubalika kote kote. Yaani ina crossover huko kwenye maana bado unajua kama ninavyokuambia entertainment bado mimi nafanya. Lakini kwenye kuuza kuku tena yani unajua yani si imekuwaje, yani utafikia labda naanza upya. Yaani muuza kuku ilivyotoka utafikia kipindi kile ambapo DJ Venture yuko juu.
Imeingia, yeah.
Yeah.
Sasa hivi una manage nani?
Sasa hivi unajua bana, kiukweli nilikuwa sitaki kufanya kwa sababu unajua saa nyingine unakutana na watu ambao wewe una vision zako alafu hamfiki vile inavyotakiwa. Lakini all in all sasa hivi na producer wangu mmoja anaitwa Christon na studio Forever Records.
Na una studio sasa? Forever Records.
Yuko Christon producer
Christon siku nyingi sana unamsikia umeanza naye.
yupo ya. Alafu sasa hivi na dogo mmoja anaitwa vocalist. Sijui kama ushawahi kumsikia. Ngoma yake hata TBC nilileta.
Nishawahi kusikia hiyo ngoma fulani hivi.
Inaitwa Pambana. Unaona, kwa hiyo huyo dogo ndio niko naye tuna piga piga misha, tunaamsha mpaka kieleweke.
Mwamba huyo.
Hatari. Huyo mwanangu kabisa.
Pambana huyo.
Hatari.
Tutarejea tena hapa kama sekunde 2-3 hivi.
Changamoto za maisha hazinitoi mchezoni, yeah. Na hata kama sina si dhaifu machoni, na muamini Mungu tu, Kidogo nikipatacho nitakula na ndugu zangu, mi sio mshongo.
Yes, inaitwa Pambana. Vocalist huyo ni moja kati ya wasanii ama ni msanii pekee wa Venture sasa hivi.
Ni msanii pekee.
Pekee sasa hivi.
Kwa sasa hivi yani ni msanii pekee. Japokuwa tuna plan ya kuongeza artist. Ila muziki sasa hivi unajua ulivyo. Yaani muziki unataka ma video, manini, wa gharama kubwa sana. Kwa hiyo Kwa hiyo inabidi tujipange, alafu baada ya hii huyu akishatoa video na single nyingine tuna sign msanii mwingine tena.
Mambo fulani hivi.
Yes.
Maisha ni safari. Let's ride it baby till the end of the time. Mzee, umeweka hapa na mtoto mmoja matata sana hivi. Mama huyu.
Bana huyu mamako huyo.
Mama, kuna muda gani hivi? Maana mwana anniversary ni muda gani tangu ndoa?
Bana nyundo 9 hiyo.
Nyundo 9.
Tunaikimbiza ya 10.
Bana hongereni sana.
Asante.
Naona umepiga 900 itapendeza. Mama si mchezo, nimekubali.
Hatari sana.
Nimekubali. Ulitamani sana picha ambayo ilikuwepo kwenye kichwa chako siku nyingi sana, ulisema hivi. Na hatimaye ikatokea live kabisa hivi. JD pamoja na Boss Kusaga huyo.
Kusaga.
Kwa nini ulitamani hiyo? Ama yale ambayo alikuwa anazungumzwa mtaani kwamba hatakuja kupatana nini nini, lakini ikaja wakapatana.
Unajua kiukweli mimi yani mwenyewe binafsi katika maisha huwa napenda sana amani. Yaani huwa sipendi kuwa na tofauti na mtu. Kwa hiyo once unavyoanza kuona watu na tofauti, afu hao watu wote wewe ni kama ndugu zako, kwa sababu JD ni binti ambaye sisi tumekuwa naye mshikaji kabisa, yani unajua tunafanya naye kazi. Umeona, anafanya party kwake, sisi tunaenda tunapiga bato. Unajua JD kiukweli alianza kupata mkwanja mapema. Tunaenda kwake anatupikia, ni mtu ambaye alitupa heshima kubwa sana. Alafu na Kusaga.
Na anaweza kupika sana.
Master kabisa kabisa.
Okay.
Alafu si unaona baadaye uje kufungua mgawa.
Yes, of course ile. Lakini unaweza ukawa hivyo kama wewe mwenyewe wewe kwanza unachinja kuku wewe.
Alafu huyo mimi kiboko kabisa.
Okay. Maana kuna wengine inaweza kawa bosi tu alafu usifanye kazi hivi.
Naingia deep. Umeona, na Kusaga ni brother, boss, umeelewa? Ni mtu ambaye ametulea sisi since day one. Kwa hiyo inakuwaje sasa ghafla tena watu wanakuwa sio kama zamani.
Mambo hayawe.
Alafu unajigawaje sasa? Inakuwa kidogo ina shida.
Sababu wote washikaji, wote ndugu.
Wote ndugu, wote washikaji, yani umeelewa? Kwa hiyo mimi nilivyoona hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana sana na kikafanyika, but of course
Kuna mtu una uhasama naye unatamani uwe naye pamoja hivi. Yaani unaona bora kama iwe kama zamani na mshikaji fulani hivi. Wewe mwenyewe binafsi tuwapige picha leo hii. Tuwaeke hapo, tukumbuke hivi. Ije kama zamani hivi. Kwa nini hampatani?
Bana, unajua mimi bana tatizo langu ni moja. Mimi siwekagi sana vitu moyoni.
Moyoni.
Umeelewa? Washikaji zangu ni wale wale. Tunazinguana kidogo, alafu baadaye tunarudi kwenye line.
Lakini watu wanarudi tena.
Umeelewa? Kwa sababu naamini watu ambao unafahamiana nao wewe mnaweza mkafanya kitu kikubwa zaidi na mnaweza mkaongea lugha moja tofauti na mtu mpya. Unajua kuna wenzetu kama Wachina, kuingia kwenye cycle yake wewe inaweza kuwa ngumu sana.
Inakuwa ngumu.
Ngumu kuingiza kwenye cycle. Umeona?
Bora cheze na wale wale ambao wamewazoea.
Afadhali ucheze na yule yule ambaye unajua weakness zake zikoje. Umeelewa?
Okay. Sawa sawa. Mzee Kigogo, mzee mnyama. Ulishindwa kabisa na ukabidi uposti tu video yake. Kipi kinakufurahisha sana kwa mzee baba huyo?
Bana top unajua yani.
TID Khalid Muhammad Warioba. Ni yeye. Inakuja inakata, inakuja inakata.
Unajua Top bwana, mimi ni mdogo wangu. Alafu unajua kama binadamu tulivyo, kila mtu ana karakta zake.
Okay.
Unajua saa nyingine watu wanaweza kushindwa kukuelewa wewe kwa sababu labda ya mitazamo yako. Lakini Top all in all tumekuwa naye mdogo wangu, ananiheshimu. Tunafanya vitu vingi, alafu ni mtu ambaye ana kipaji cha hali ya juu sana. Anaimba, ana entertain, anafanya kama MC, umeelewa?
TID mnyama. Bana, picha nayo uliposti nikasema nitambaye na picha mbili tatu ya mwisho kabisa hii muuza kuku kaipiga pale chata hivi. JPM hivi. Alipewa zawadi na ule jamaa jogoo huyo. Tukija kwako tunaweza tukapata jogoo kama huyu.
Yupo. Tena kuna vyuma kuliko hicho.
Kweli?
Hatari.
Kweli wewe unaweza ukatoa na zawadi pap.
Bana mimi nikipata nafasi hiyo mshikaji wangu. Dakika sifuri tu. Dakika sifuri tu. Yaani nakuja jogoo mmoja mkubwa sana kama tembo hivi.
Jogoo kama tembo.
Jogoo nambeba kwenye pick up.
Harakati za vijana katika kuhangaika wanakutafuta sana hivi. Kila mtu kwa namna moja au nyingine. Simu zinaita sana, maana unasema simu ziite, simu ziite.
Sana sana vijana unajua wanakosa mwongozo. Vipaji vipo, lakini tatizo sasa hivi mziki umekuwa sio lazima una kipaji tupu. Kuna vitu vingi sana ili uweze kuwa msanii kamili. Kwa hiyo wanapiga, yani wanapiga, wanakuja studio.
Na unaelekeza saa nyingine. Na studio yako inachukua wasanii hao wachanga hiyo.
Of course, yani sababu ndio kwenye utaratibu fulani hivi ambao kiukweli hatuchukui, ila kumuelekeza msanii jinsi gani ya kufanya, na kwa sababu unajua watu wana talent, lakini mtu anaweza karekodi nyimbo, unajua Khalid, mtu anaweza karekodi nyimbo alafu akashindwa kuleta hata hapa radio, kwa sababu yeye anaamini kabisa ni kwamba kuna ugumu fulani hivi,
Studio, radio. Po sana hiyo kichwani kwa watu hiyo.
kwa sababu wao wamejijengea hivyo, yani aamini kabisa ni kwamba kuna utaratibu. Unajua mimi kuna mtu mmoja nilikuwa nafanya naye kazi, tena mtu mkubwa kabisa, mwanangu kabisa, ambaye uamini, tumepiga naye kazi na nini, akaniambia bwana Sam Mkwanjangu vipi? Nikamwambia bwana da, basi sasa hivi sina cash, ila naweza kukuandikia check. Bali nitukana wewe bwana namna gani wewe?
Yeye ataka mkwanja wake unaambia mambo ya cheki.
Wewe sasa mimi naenda benki naenda kufanya nini? Umeelewa? Ule utaratibu unawafanya watu wanakuwa
Halo.
Unakuwa ni ngumu sana sasa.
waoga ya.
Halo.
Halo.
Hey.
Brother.
Vipi hali?
Eshi, nimesikia sana kuhusu masuala ya DJ hapo.
DJ Venture tupo naye hapa. Unataka kuongea nini wewe?
Kwa nataka nimwambie brother hivi anaweza kuna mtu naye pia mimi nataka nimuunganishe naye, inawezekana?
Muunganishe
Watu wanakupataje? Watu wanakupataje kwenye mtandao labda nini?
kwenye mtandao, kwenye ukienda kwenye Instagram dj.venture, @dj.venture.
Venture. DJ.Venture. Oya, umesikia mzee baba unaitwa nani kwanza wewe?
Unaongea na Shabani kutoka mkoa wa Tanga Mombo hapo sokoni.
Tanga Mombo hapo juu hapo chini karibu na Lushoto hapo.
Hapa karibu na Lushoto hapa stendi ya Dar.
Nazi zipo, nazi zipo.
Hapo mwanangu nazi zimejaa kibao.
Nakubali balia.
Poa poa brother.
Pamoja sana. Matangazo umeacha siku hizi kufanya hivyo?
Bado nafanya.
Okay.
Sana tu.
Sawa. Venture, tunashukuru sana. Karatasi na peni hapo. Niandikie wasanii watatu waingizwe kwenye kategori ya msanii bora wa kike. Waandike tu hao watatu, 1 2 3 waingie. Kwa mwaka huu tunaweka kipengele hiko. Tuzo hatuzijui lakini andikie 1 2 3. Sisi wenyewe bila namba, bila namba.
Bila namba. Bila namba.
Wasanii wa kike. Kwa hiyo msanii bora wa kike kategori Venture anataja pale nominees. Wa kwanza ni bila namba, bila namba.
Bila namba. Bila namba. Usema kwanza.
Sema wa kwanza. Haya. Nandy, Zuchu, Rosalie. Nakubali Venture. Sisi tunashukuru sana, tukutakia kila la heri brother, au kama una lolote hivi jipya. Shukrani sana.
Bana, ila noma kaka.
Poa poa.
Pamoja.
Pamoja sana. Nipe mkono. Cheers. Pamoja sana.
Haina noma kaka.
Poa.
Gangana.
Nigga, don't be mad, man.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.